Elimu ni ufunguo wa maisha na ufunguo huo huanza kutolewa kwa watoto wadogo katika shule zinazojulikana kama shule za chekechea. Katika eneo la Bofa Maweni ambako wenyeji hutegemea biashara ya timbo, kuna shule moja ya chekechea ambayo ilijengwa miaka kadhaa iliyopita kupitia juhudi za mwakilishi wadi wa zamani na wakazi wa sehemu hii. Kama linavyosema bango hili ambalo limeandikwa kwa lugha ya Kiitaliano, Dino e Tiziani Fabrizi, con la collaborazione di Cosmas Foleni Kenga ed insieme a tanti amici benefattori hanno realizzato a Mtondia Maweni nella contea di Kilifi in Kenya questa scuola. Jengo hili la darasa pamoja na lile jingine pale yalijengwa kwa ushirikiano wa wadhamini kutoka Italia, kwa ushirikiano wa Cosmas Foleni Kenga ambaye alikuwa MCA wakati huo, na kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Majengo mawili ya chekechea yakajengwa kupitia ufadhili kutoka Italia. Wanafunzi walipoanza kuadamia huo ufunguo wa maisha, mzee aliyekubali ujenzi wa shule hii katika ardhi yake akasema kwa mjibu wa makubaliano na wakazi alifaa kulipwa kima cha shilingi milioni 6. Tukamtafuta mzee mwenye ardhi na kumkuta hapo nje kwake baada ya kuarifiwa wanahabari wa COCOFM wamemtembelea. Nyumba nzuri si mlango, ingia ndani uone, lakini nyumba hii hata mlango haina. Hapa ndipo anapopika. Alifaa kulipwa kima cha shilingi milioni 6.
Eka 2.5 kwa milioni 6.5 ndipo kusemezana. Yeah.
Ukipewa hizo pesa utaridhika kabisa?
Kwa sasa kuridhika ni lazima niridhike kwa sababu sikuwa zimetoka.
Ndipo atoe hatimiliki kwa jina la shule hii. Mzigo ukaiangukia serikali ya kaunti kwa kuwa shule za chekechea hujengwa na serikali hizo.
Mazungumzo zao ilikuwa zinasema kwamba hii pesa ilikuwa bado inatoka kule kwa county, kwa mradi wao hao watu wao. Sasa kusukuma hilo jambo kwa muda ama ikawa sasa wale wakashindwa, wale watu wenyewe wakashindwa sasa kudhibiti ile jambo. Ndio sasa tukaendelea hapa tukaingizwa kwenye county wenyewe kule sasa. Ndio nikauliza uliza ikoje hata sasa ndio mpango wa ECD ikaingizwa, ndio kwa sasa tunajua kwa tuna wanataka kumiliki ili shamba na skuli shule ile ni watu wa ECD hata sasa.
Mwakilishi wadi wa sasa akaanza harakati za kaunti kununua ardhi husika. Miaka mingi ikapita bila ununuzi huo kufanywa hadi ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi ulipozinduliwa na mbunge wa sehemu hii Owen Baya hivi majuzi. Mbali na udhamini kutoka kwa wafadhili kutoka Italia mwaka wa 2022, serikali ya kaunti ya Kilifi kwa hivi sasa inaendelea na ujenzi wa madarasa katika shule hii.
Pale Maweni nimejenga madarasa ya shule ya msingi. Hiyo nimejenga. Na nimejenga mahali ambapo hiyo ardhi iko na ni ya shule. Ndio nimejenga hayo madarasa. So na hakuna mtu amekuja kuniambia kwamba hiyo ardhi iko na utata. Na ukifika pale utaona kuna shule ilianzishwa hapo zamani na iko, na mimi naendeleza majengo katika ile ardhi ambayo iko. Kama kuna mtu yoyote ambaye ako na shida na kuhusu hiyo ardhi, aje tuongee, na hakuna mtu amekuja kuniambia kuhusu hiyo maneno.
Akatueleza kwamba analilia haki yake. Pengine ni miaka mingapi tangu mtoe hili shamba?
Inafika kama miaka 12 3 hivi kwa sasa. Hata leo hii. Tatizo ambalo lilikuwepo ni kukosa title deed, ilikuwa bado haijapatikana kwanza. Na likazuliwa hilo jambo mpaka tupate karatasi itoke.
Mkapata.
Sasa ishatoka. Ndio tunajaribu kung'ang'ana watulipe zile pesa sasa.
Hajalipwa na serikali ya kaunti na haelewi ni lini atakapokuwa amelipwa. Wamesema watakulipa lini?
Hata ilikuwa ndani ya mwezi huu ndio ilikuwa ni mwezi wa kushika hizo pesa. Tumengojea hata leo hasijafika na sijaitwa, labda sijui kama mwezi haujaisha, lakini kitambo hivyo mwezi ni huu zitoke.
Maisha yake ni haya ya uchochole, hana hanani, akiulizwa haungami. Madai hayo yakathibitishwa na mtoto wa ndugu yake.
Mahakama tulipoelekea ile kesi, tuliporudi kwa county lands, wakasema hatuwezi lipa mpaka hiyo kesi mtoe mahakamani.
Tukatoa kesi mahakamani. Tumetoa kesi mahakamani mpaka sasa bado pesa bado haijalipwa.
Ni lini mlitoa hiyo kesi mahakamani?
Kesi mahakamani tulitoka kama mwezi wa 6 au mwezi wa 5. Ni kitambo sana tukitoa kesi mahakamani.
Hili wakalifanya pamoja na masharti mengine, lakini wanasema bado hawajalipwa.
Kwa ufupi sasa hii shule haina title deed. Title deed yenye iko hapa ni ya wazazi wangu ambao ni John Karisangala, Sidi Kadengengala na Karisa Kadenge ambaye ni babangu. Ndio wenye ile title pale. Umesikia? Tulifanya na ikatoka na wao wenyewe ndo wanajua kwamba hiyo title hiyo ndo iko. Sasa ile kitu iko ni walipe kwanza, wakishalipa tuwapatie ile title deed. Alafu wazee wa sign. Wakisha sign hivi sasa tuifanye kama tulikuwa tunasema tunafanya transfer. Tuwafanye transfer wachukue title deed yao baada ya kuwa washalipa.
Iandikwe sasa.
Iandikwe sasa kama wataandika Maweni ECD ama wataandika whatever vile wataandika.
Ikatulazimu kuyafuatilia haya katika Wizara ya Ardhi ya Serikali ya Kaunti ya Kilifi.
Ambaye alitujulisha kwamba hii ardhi iko na ule mradi ambao uko pale, alikuwa ni MCA wa Tezo anaitwa Tom Chengo, Mheshimiwa Tom Chengo, ambaye alikuja akatuambia kwamba kuna huu mradi na kwamba walikuwa wamezungumza na mstahiki governor kama inawezekana huu mradi awe utanunuliwa na county, hiyo plot inunuliwe na county ili kwamba kuwe na upanuzi wa ile ECD, ile shule za chekechea pale.
Shule imeshajengwa lakini ardhi haijamilikiwa.
Tukasema wale maajenti wake wafanye subdivision, wakafanya hiyo subdivision. Walipofanya ile subdivision, tukasema sasa mko na namba ambayo mnaweza kwenda kufanya agreement kwa county attorney wetu, kwa sababu sisi huwa mapatano yetu yanaandikishwa kwa county attorney. So wakaenda kuandikishana ule mkataba. So wakati alipokuwa sasa yeye tumempa nafasi ya kufanya subdivision, kwanza kuidischarge then subdivision. Walipoenda kwa mkataba, ile financial year ika close. So sisi tulipokuwa ile mwaka umefunga, tukasema sisi tuendelee na hii process ili kwamba mwaka ukifunguka hii pesa tutairevote, yani tutaiweka tena kwa budget. Saa hii ndio imekuja ile valuation report. Valuation report kwa sababu iko hapa ni kwamba tunataka sasa, saa hii tunafanya transition ya mtindo wa kufanya procurement. Sasa ile ndio bado kunafanywa hizo mapping ya mapping. Kwa hivyo saa hii hakuna process yoyote ya procurement ambayo inaendelea, kwa sababu tumefika level ambayo inaitwa uploading the procurement plan, alafu na kuwa map wale users. Sasa ndio tuanze process ambayo huende hiyo process ikawa complete by end of this month ama early next month, ili kwamba tuanze kukimbia na hilo swala. Kuhusiana na huyu mzee, wacha huyo mzee Ngala, hata mwananchi ambaye amesoma na anafanya PhD, ni kwamba kujua hizi processes katika serikali ni ngumu.
Wanafunzi hawa hawana habari kuhusiana na hayo yote yanayoendelea katika shule hii ya chekechea ya Bofa Maweni. Mzee aliyetoa ardhi yake kwa ajili ya ujenzi wa shule hii bado analia ngoa, akililia haki yake. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.